Mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, takuhabarisha habari na matokeo ima na changamoto zinazopatikana kwenye hichi kituo cha watoto mayatima Kagwema. Na nimemaliza kuongea na mwalimu ambaye anawafundisha watoto wa hili darasa la tatu, na ameweza kuzungumzia shida ima mahitaji wanayoyahitaji hapa Kagwema. Ningependa kutoa wito kwa Waislamu ambao wako nyuma ya kamera na wananifuatilia kwa muda huu kwamba waweze kuchangia kwa yale yanayohitajika kwenye madrasa hii ya hapa Kagwema kwenye kituo cha watoto mayatima. Wanahitajia mashafu 25, wanahitajia juzu amma 20, wanahitajia nuran qaida 55, wanahitajia makaye, wanahitajia tablo 4 za madarasa ambayo yanapatikana hapa. Changia ewe mpenzi mtazamaji, changia ewe Muislamu, kama vile alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu ni yule aliyeisoma Qur'ani na akaisomesha. Basi ikiwa kwamba leo hao watoto wanasoma Qur'ani hii, utambue kwamba kesho wanaweza wakasomesha wengine, na ni katika kheri ambazo zinapatikana pindi Muislamu ambapo anakuwa amekufa, kwa sababu ni sadaka tunjari, yani sadaka ambayo inaendelea na kumfata hadi kaburini. Ima kwa wale ambao watakaohitajia kuchangia, wanaweza wakafika kwenye madrasa hii inapatikana Kagwema, au kwa anwani zetu pia unaweza ukatuwasilisha kwa hizo namba ambazo zinapita hapo chini na adresi zetu. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Amn.